Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, leo hii nimekuja tena na huu ni mwendelezo wa somo letu hili hapa. Mti huu unauona mbele yako unaitwa Liogaimba kwa lugha ya Pwani wa Tanzania, na pia mti huu unaitwa Mwavi kwa lugha ya bara ama wenyewe wanapaita kaskazini mwa Tanzania. Mti huu unaitwa moyo mmoja kwa lugha ya kusini mwa Tanzania. Mti huu niliuelezea kuhusu masuala ya maradhi mbalimbali, uvimbe kwenye kizazi, tumbo, madonda tumbo. Niliuelezea presha, kisukari, UTI, malaria sugu, UTI chronic, fangasi za mdomo, fangasi za kwenye damu pia. Nilielezea maradhi mbalimbali mti huu. Ila leo kwa vile mti huu una mambo mengi sana sana, na somo la pili kabisa nimeona nielezee kuhusu ndoa, kwa sababu ndoa za watu nyingi zinavunjika kwa kuto kufanya maadili. Babu Bidabida Online TV imekuletea somo hizi na inakufanya uwe karibu kabisa na ufunguke na uone maono na uone miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kujitatulia matatizo mbalimbali wewe mwenyewe. Mti huu una maajabu mengi na una kazi nyingi, unapiga heli na shari. Na ukihitaji kuufaidi mti huu, nenda episode 1 utafute na utaona picha ya mti huu nimeuelezea. Na ninakufunza kwa vitendo kukuonyesha mti wenyewe ulivyo, kwa sababu naweza nikataja moyo mmoja, kumbe wewe uko nchi tofauti na muiti moyo mmoja. Sifa ya mti huu, majani yake yanawasha ukiyaogea, lakini ukichuma yaliyokomaa. Mti huu unazaa maua meupe na unatoa vitunda. Mti huu unaoona vitunda vyake vinakuwa mithili ya wekundu wekundu hivi. Babu Bidabida Online TV imekusogezea karibu kabisa na ujifunze mengi. Leo tuelezee kuhusu mapenzi ya wanandoa wawili ama kwenda kujipatia mvuto mbalimbali. Mti huu una mvuto mkubwa sana sana. Ukihitaji kujitengenezea mvuto wewe mwenyewe, njoo katika mti huu. Ukishakuja katika mti huu, njoo na sadaka yoyote ile, hata ya udi. Kwa nini napenda kukufundisha kila kitu uambatanishe na sadaka ile? Kwa sababu haiwezekani uende katika nyumba ya watu bila kugonga hodi. Uingie tu, utaitiwa mwizi bure. Na kitu chochote ukikichukua bila ya kuomba, kutakuwa na madhara ndani yake. Mtu mwenyewe hatolizika. Mwingine anaweza sawa ukamchukua, lakini hatolizika kwa sababu umemchukua bila ya kumuomba na unaenda kumtumikisha mikazi yako. Leo nitawafunza na mimi nawasihi kuwafunza jinsi ya kuomba kila kitu. Muombe, si tu mchukue. Njoo katika mti huu uombe. Sawa, chomeka udi wako, unatoa salamu, unachomeka udi wako chini, unaomba: E Mwenyezi Mungu, nimekuja katika mti wako huu wa maajabu, wewe Liogaimba, nahitaji ukaimbe, ukanifanye nipendeke, nithaminiwe, nivumbe, nitambe, sio kiubaya, kiheri, nikapapatikiwe na matajiri wa aina mbalimbali kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, nikaonekane na watu wa aina mbalimbali, wake kwa waume, warefu kwa wafupi, wenene kwa wembamba, weupe kwa weusi, matajiri, na ukaniweke karibu na fedha. Mimi shida yangu fedha, pesa, mali. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikamiliki mali kama wanavyomiliki wengine, nikamiliki majumba ya kifahari kama wanavyomiliki wengine, nikaishi na maisha bora. Nikisema maisha bora, ushapata makazi, maradhi na mavazi. E Mungu, naomba unisaidie. Nimekuja na kisadaka hiki kwa sababu sadaka ilitumika enzi na enzi ya mababu, na leo nadumisha mizimu, mila na desturi. Unaumwagia kwa kuuzunguka mti huu uliogaimba. Sawa, eh? Ukishaumwagia huu, chimba mti huu, mizizi yake ni ya ajabu sana, kwa sababu mizizi ya mti huu ni migumu migumu, alafu ukiivunja Mwenyewe utaona kwamba hata uajabu wake siwezi nikauelezea kwa sababu yani nashindwa nifananisheje. Mizizi ya mti huu imekaa kama nondo unavyoiona ile nondo ya dirishani zile wanazoweka kwenye dirisha, nondo zake zile zipo kama ndo mizizi ya mti huu. Na mizizi ya mti huu ina uasili fulani hivi kama ukiinywa. Lakini leo sitaelezea huko, mimi leo nipo kwa ajili ya mvuto. Sawa eh? Chukua mti huu, tafuta jiwe, yale mawe makubwa makubwa yale ambayo mara nyingi sana watu wa bara wanaweka kwenye majifya, yale mawe yao yale ya majabali yale magumu, ndio huo unasugulia. Sawa eh? Utakavyokuwa unasugua unasugua, au kama uwezi basi twanga au saga upate unga wa ule mti. Chukua mzizi mmoja tu hapa, tena ule mzizi chukua uliogeukia mashariki. Yaani ina maana kama mimi mashariki yangu ni huku, kwa hiyo utachukua iliyogeukia mashariki. Sawa. Ukishauchukua uchanganye na mafuta hata ya nazi au mafuta ya mdarasini, changanya pamoja ule unga. Tumia kupakaa au mafuta ya mzaituni, tumia kupakaa. Paka kwa manuizi au changanya kwenye mafuta mazuri. E Mwenyezi Mungu, napaka mafuta haya kwa ajili ya mvuto. Mimi nina shida ya mvuto, nina shida ya mali, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, mti huu ukiwa unatumia kupaka, hata mtu akisikia sauti yako ataipenda na kuithamini na atakutafuta. Mtu akikuona kwa upande wa nyuma atatamani kukuona kwa upande wa mbele. Mtu akikuona kwa upande wa mbele atatamani kukuona kwa upande wa nyuma. Jinsi gani ulivyokuwa na mvuto na unanata mbele za watu. Mti huu maajabu yake mojawapo ni hayo, ukiacha kwenye maradhi ya kuondoa uvimbe, machango, UTI chronic, malaria sugu, fangasi sugu hii, lakini leo umeuelezea kwa ajili ya mvuto. Ukichukua majani ya mti huu ukiyasaga na ukipendelea kuoga unga wake, hakika ni kama umepata almasi, kwa sababu mti huu una maajabu, yani utakufanya upendeke na watu kwa moyo mmoja. Na ndio maana watu wenzetu walitumia kwa jina hili la moyo mmoja, kwa sababu mti huu una maajabu makubwa. Ukihitaji kudumisha ndoa yako, njoo hapa katika mti huu. E Mwenyezi Mungu, mimi nimekuja katika mti huu, naomba mke wangu fulani bini fulani na mimi fulani bini fulani, nahitaji akanipende, akanijali, akanithamini kwa moyo wote na akanikabidhi moyo na mkono kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Chukua mzizi wake mti huu ama gome, kalisage, changanya na mafuta ya mdalasini au mafuta ya miski, changanya, tumia kupakaa kwenye zakari yako, yani kwenye ume wako, au tumia kupakaa kwenye uke wako pindi tu unavyohitaji kukutana naye kwenye tendo la ndoa mumeo. Hakika atakupenda, atakujali na atakuthamini. Kwanza huo utamu ambao mtakaouona na mtafurahia penzi lenu, ndoa yenu ni baraka, ilibidi muilembe. Na mume huyo kadri utakavyokuwa unafanya naye tendo, nuia kimoyo kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nimefanya hivi na kumridhisha mume wangu kwa ajili sitaki atoke nje ya ndoa yetu. Mumeo ama mkeo hatoona mwanamke mwingine yoyote ama mwanaume mwingine yoyote bora zaidi yako, na chochote ambacho atakachokifanya nje lazima akuambie kwamba fulani mimi kanitongoza, fulani mimi nimemtongoza, fulani mimi hivi hivi, yani kila kitu atakuambia kwa kutokana na maajabu ya mti huu, mti pendwa. Kikubwa tu manuizi unayoyahitaji. Kama wewe upo polini, upo wapi, utafute mti huu. Ni vizuri uchume mwenyewe tu kwa manuizi, ama umuagizie mtu akuchumie kwa manuizi anayoyahitaji. Ndugu yako yuko kokote na anaufahamu, basi muagize na uone maajabu ya mti huu. Ndugu yangu, nasema hivi na nimeona si haba nisiwe mnyimi wa fadhila, basi na wewe usiwe mnyimi wa fadhila. Video hii utakapoiona ama somo hili utakapoliona, kama umependezwa nalo, watumie na wenzako, share kwenye magroups mbalimbali, share kwenye contact zako mbalimbali, kwa watu wako wa WhatsApp, kwenye Instagram, sehemu mbalimbali, ili mradi kujifunza zaidi na zaidi, wenzako wajifunze. Kutoa ni moyo na ni utu mbalimbali, kama mimi nilivyofanya kukufunza wewe. Na kama wewe ni wa kwanza kuona video zangu ama masomo yangu, mimi naitwa Babu Bidabida na napatikana Tanzania, Dar es Salaam. Nimeamua kutoa masomo haya ili mradi kukupunguzia wewe mzigo Wa kujitafutia mvuto, kuhangaika kwa waganga mbalimbali, wengine matapeli, si wote lakini ni wengine baadhi yao. Na ndio maana nimekuletea somo hili karibu kabisa na wewe ujifanyie uone maajabu. E Mwenyezi Mungu, nijalie mimi na utujalie sisi tunaoangalia video hii na wanaoangalia, ili mradi neema zikae juu yao na wasifanyie maafi miti hii. Usimfanyie hawala wala mke wa mtu ni sumu, kwa sababu mke wa mtu ni sumu. Fanyie mkeo ama mchumba wako ambaye unayehitaji kumuoa, ambaye mwenye nia nayo ushamtolea kila kitu, huyo ndiyo mchumba wako, mfanyie ili mradi muone maajabu. Na wewe unayetafuta kazi, ajira, fanya hii ili mradi tupunguze ghasia mtaani kwa wale watu ambaye mnaelala na vyeti. Fanya mti huu uone maajabu yake. Kama wewe una ajira na unaona migogoro ama unahitaji kuongeza mvuto, fanya hii, utaongeza mvuto wa hali ya juu. Babu Bidabida iko na wewe kokote uliko. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Kama wewe ni wa kwanza kuona video hizi, bonyeza kitufe hicho chekundu mkono wako wa kulia chini ya video hii limeandikwa neno subscribe, libonyeze. Pia bonyeza kikengele kitakachojitokeza ilhali uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Sina mengi leo, nimeuelezea mti huu kuhusu kwenye mapenzi na nimeuelezea mti huu kuhusu kwenye kazi, biashara. Mti huu ukitumia kuupakaa una mvuto mmoja wa hatari sana kwenye biashara. Ukitumia kumwagamwaga, kudekia majani yake ukiyatwanga, kumwagamwaga kwenye biashara, kudekia kwenye biashara, hakika utaifurahia sana biashara yako. E Mwenyezi Mungu tulinde na ilinde nchi yetu inshallah. Billahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.